Pembe ya mwisho. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokamana na ardhi hii Mwenyezi Mungu asema nimewaumba, wa fiha nu'idukum, na baada ya kufa Mwenyezi Mungu asema tutawaregesha katika ardhi hii kama namna alivyomregesha ndugu yetu kama huyu, hali kadhalika sote tulioko katika dunia hii tutaregeshwa nasi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, lakini pia baada ya muda Mwenyezi Mungu asema tutawatoa tena kutokamana na ardhi hiyo, lilba'thi walhisabi, ili tupelekwe, tukusanywe, tuchungwe chungwe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanyiwa hisabu zetu. Ni mambo gani mazuri ambayo tumeyafanya, ni mambo gani maovu ambayo tumeyafanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishie kupitia vitabu vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakilisha malaika kutuandikia jema na ovu. Hivyo basi, ndugu zangu watazamaji, tujitahidini kufanya mambo mazuri, tujitahidini kuepuka mambo mabaya, tujitahidini kubeba zawadi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni yeye. Na tukisema tumuogope yeye haimaanishi tumkimbie kama tunavyomkimbia simba, bali tuogopeni kufanya yale maovu ambayo yatatusababishia sisi kuingizwa katika moto wake. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighadin, lakini pia iangalie nafsi yako imetanguliza nini kesho siku ya Kiyama. Wattaqullaha, Mwenyezi Mungu akakariri tena akisema na muogopeni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni mtambuzi kwa yale ambayo munayoyafanya. Akisema hivi yamaanisha ya kwamba lolote zuri ambalo unalolifanya Mwenyezi Mungu alitambua na aliona na analisikia, na hata yale maovu ambayo utayafanya uelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu anayatambua. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwenye wema, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, lakini tutuelewe ya kwamba sote tuko njiani kuelekea katika njia hii hii ambayo ameweza kuifuata ndugu yetu. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima sisi tulioko nyuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.